Na kwa kweli tumekuwa sasa ni sehemu ambayo watu wanakuja kujifunza. Tumeshapata baadhi, mfano Nigeria walikuja hapa, timu yetu, wataalamu wetu kutoka elimu na afya wameenda Botswana, wameenda Zimbabwe. Kwa kweli kwa miaka 3 ambayo tumeendelea kutekeleza, tumekuwa tukipata matokeo makubwa kuliko nchi yoyote inayotekeleza programu hii.
Tuko na mratibu wa mpango wa uendelevu wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira vijijini kama SRWSP, Mhandisi Mashaka Sita.
Mpango huu ni matokeo ya mpango ule wa kwanza. Kama unakumbuka, kuanzia miaka ya 1990 tulikuwa na Water Sector Development Program awamu ya kwanza, na ilitekelezwa, lakini kukawa na issues ambazo malengo hayakutimia kama ambavyo ilikusudiwa. Kwa hiyo sasa mpango huu umekuja ukiangalia kuziondoa zile changamoto ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo mpango unahusika hasa na vitu viwili. Cha kwanza ni kupeleka huduma ya maji na usafi wa mazingira vijijini, access kwenye service. Lakini mbili ni kusustain, kuhakikisha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira ni endelevu. Kwa hiyo mpango huu tofauti tu na mipango mingine inajaribu kuaddress issue hizi mbili. Kwanza uendelevu wa huduma, lakini pia huduma kuwafikia watu zaidi. Huu unatekelezwa kwa matokeo. Ndio maana inaitwa Program for Result, ile P4R. Unapewa mbegu, unaanza kuimplement, wanakuja wanaangalia matokeo, wanakupa fedha kwa ajili ya kutekeleza mwaka unaofuata. Kwa hiyo bila matokeo unamaliza mpango, unaumaliza program inaishia pale pale. Na matokeo ni watu wanapata maji, lakini pia watu wana improved sanitation facility. Kwa hiyo ndo matokeo hasa ambayo yanategemewa. Kwanza tuliwaza tuwe nchi nzima ile mwanzoni, wakati tunaandaa mpango pamoja na wenzetu wa Benki ya Dunia. Lakini mojawapo ya changamoto ambazo tulifikiri zilikuwa sababu wakati wa ule mpango wa awali ni kwamba labda tulitekeleza nchi nzima, tulitekeleza kwa ukubwa sana, kwa hiyo ikawa ni ngumu kudhibiti. Kwa hiyo kukawa na mawazo labda tuanze kidogo, tuanze nusu. Sisi tukawa tuna benki wakawa wanashauri tuchukue labda nusu ya mikoa yote Tanzania bara au 10 mpaka 15 hivi. Lakini serikali ikaomba sana angalau tuanze na mikoa 17. Kwa hiyo tulianza kutekeleza mpango huu na mikoa 17 na mikoa 17 ilipatikana. Tuliangalia ile mikoa ambayo ilikuwa na hali mbaya ya huduma za maji, lakini pia ilikuwa na matatizo makubwa kwenye mambo ya usafi wa mazingira. Kwa hiyo kwa kwanza tulianza na mikoa 17 Tanzania bara. Tuliacha mikoa ambayo ilikuwa na hali nzuri. Mikoa ambayo iliachwa ilikuwa ni Dodoma, Mbeya, Njombe, Pwani, lakini Kilimanjaro, Arusha na Morogoro. Ni mikoa minane ambayo ilikuwa haimo kwenye program. Na iliachwa kwa sababu wenyewe tulichukua kutoka chini kupanda juu. Kwa hiyo taarifa zake zilikuwa zinaonekana kama kwamba ina hali nzuri ya huduma ya maji safi lakini na usafi wa mazingira. Kwa hiyo tulianza na mikoa 18, lakini jinsi ambavyo tulikuwa tukiendelea na matokeo yanavyotoka, tukaamua sasa kujumuisha mikoa yote 25 isipokuwa Dar es Salaam. Programu ni ya mavuno. Kwa hiyo mavuno yanafanywa na kila LGS, kila halmashauri. Kwa hiyo utekelezaji hasa Na watu ambao wanatakiwa kuvuna ni kwenye kila LGAs. Na LGAs ziko kwa awamu ya kwanza tulikuwa na LGA 86 kwenye hiyo mikoa 17. Tulivyoongeza mikoa minane tumekuwa na LGAs 137. Kwa hiyo LGAs ndio wanaovuna na programu hii inafanya kazi kwenye sekta
Tuseme wanaofaidika.
inafanya kazi kwenye sekta tatu ambayo ni sekta maji, yani kwa maana ya usambazaji wa maji, lakini pia kwa maana ya usafi wa mazingira tunajenga vyoo kwenye shule za msingi kwa maana ya Wizara ya Elimu, lakini pia tunajenga vyoo na huduma ya maji kwenye vituo vya afya.
Sawa.
Kwa hiyo wanaonufaika cha kwanza ni wananchi kupata maji kwenye hizi LGAs 187, lakini pia wanaonufaika ni shule za msingi kuhakikisha kwanza zina vyoo bora na vina huduma ya maji kwa ajili ya matumizi ya vyooni, lakini pia vituo vya afya. Kazi zinazofanywa, cha kwanza ni tunajenga miradi ya maji lakini tunahakikisha pia miradi ya iliyopo inakuwa endelevu, inaendelea kuwapo hiyo miradi ya maji. Lakini pia tunahakikisha zile vyombo vya watumiaji, yani CBSOs, zinakuwa imara na zinaweza kusimamia huduma za maji. Kwa hiyo tunaanzisha na kuziimarisha zile vyombo vya watumia maji. Kwenye upande wa usafi wa mazingira tunahamasisha wananchi wawe na miundombinu bora, yani vyoo bora kwa ajili ya matumizi yao. Kwa hiyo kuna zoezi kubwa la uhamasishaji linaendelea. Lakini pia tunaangalia tunahamasisha vijiji viwe na wanasema zero, kuhakikisha kwamba hakuna uchafu wowote kwenye mazingira ya kijiji. Yani watu hawajisaidii ovyo kwenye kijiji, kwenye vichaka, lakini
Tuseme utunzaji wa vyanzo vya maji.
sio vyanzo vya maji tu, wanaita wale wataalamu wanaita kwamba ukiangalia kwenye kijiji, ukienda kwenye family, kwenye miji, ukaenda kwenye institution, ukaenda vichakani, ukuti watu wanajisaidia ovyo. Kwa hiyo tunajaribu pia hiyo kuhakikisha watu wanafata hivyo. Lakini pia kwenye elimu tunajenga vyoo kwenye shule za msingi. Kwa hiyo tumejenga vingi. Mfano kwenye shule mwaka wa kwanza tulijenga kwenye shule 185. Mwaka wa pili tukajenga kwenye shule 452. Mwaka uliofuata tukajenga kwenye shule 456. Na tumeenda mpaka mwaka wa 4 sasa. Tunafanya sasa hivi uhakiki, lakini Wizara ya Elimu wameleta data kama shule 997 zimejengwa. Kwa kweli tulianza vizuri, labda hata kuzidi mategemeo, matarajio ambayo wakati tunatengeneza mradi. Kwa hususan mfano kwenye maji, ndani ya miaka mitatu, ndani ya miaka mitatu tumeweza kuwafikia wananchi milioni 4.7. Ni ongezeko kubwa, na nafikiri tunafanya miradi mingi duniani kwa instrument hii ya matokeo, lakini hakuna nchi ambayo imefikia watu kwa maana ya wapya milioni 4.7 ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo tumefanya vizuri na tulikuwa tuna mategemeo, malengo, targets ilikuwa kwenye miaka 6 ya utekelezaji wa program, tulikuwa tumetarajia kupata watu milioni 3 tu. Lakini kwa ndani ya miaka mitatu tulikuwa na 4.7. Lakini kwenye mazingira pia watu wenye improved sanitation facility ndani ya miaka mitatu tulikuwa tayari tumefikisha watu milioni 6.6. Milioni 6.6 walikuwa tayari wanavyo bora. Kwa hiyo programu inafanya vizuri, lakini tumeanzisha vile vyombo ile CBSOs kule vijijini. Sasa zaidi ya vyombo 3,000 Na vinafanya vizuri na ili chombo kiwe kinafanya vizuri, tunaangalia mambo mengi. Tunahakikisha kwanza uongozi uko imara, lakini wana fedha wanaweza wakatatua changamoto kama changamoto imetokea kwenye uwepo wa maji. Lakini tumefanya pia kwenye shule. Zile shule nimejaribu hapa kukutajia kwa haraka haraka. Kwenye mwaka wa kwanza tu tulikuwa tumefika kwenye shule 185. Lakini mwaka wa pili tukaenda shule 452. Mwaka wa tatu tukawa na shule 456. Ukiangalia tuna shule zaidi ya 1100. Na lengo lilikuwa tufikishe shule 1000 awali 1500. Na of course baadaye baada ya kugundua kwamba tunaweza kupata matokeo zaidi, tukaongezewa fedha, kwa hiyo tukaongeza pia yale malengo. Kwa malengo tumeongeza, sasa tunataka shule 1800. Kwa hiyo tunafikiri baada ya miaka 5 tutakuwa tumefika, kwanza tumetekeleza, tumefikia malengo ambayo tulikuwa tumewekewa na labda na zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi programu inafanya vizuri, na kwa kweli programu hizi kwa sababu ni za matokeo zinakuwa ngumu kuzitekeleza, lakini sisi tunafanikiwa kupata matokeo na tunapata hakuna nchi ambayo inapata matokeo kama tunatekeleza hii instrument kwenye nchi zaidi ya 50 duniani. Lakini kwa kweli kwa miaka 3 ambayo tumeendelea kutekeleza tumekuwa tukipata matokeo makubwa kuliko nchi yoyote inayotekeleza programu hii kwa nchi ambazo tunapata fedha kutoka World Bank. Tunafanya vizuri kwa kweli, programu tumeitendea haki, na ni vizuri tu Mheshimiwa Waziri ajisifu, apewe maua yake, lakini pia issue mambo ya tunajua mambo ya uwezeshaji.
Apewe maua yake, anasema.
Kwa hiyo rais wetu kwa kweli ni muhimu apewe maua yake. Kwa kweli programu inafanya vizuri, na kwa kweli ni kwa sababu ya usimamizi mzuri, uhamasishaji, na tunaenda kwa wakuu wa mikoa. Wakuu wa mikoa wanasaidia sana, wakuu wa wilaya wanasaidia sana, kwa sababu programu inatekelezwa kule chini. Na mimi kama mratibu nimekuwa nikipita kule mikoani na wahamasisha na hakikisha kwamba programu inasimamiwa pia kutoka kwenye level za wilaya, lakini level za mkoa. Na imekuwa very strict kwa sababu maana yake wilaya isipofanya vizuri inakosa fedha. Kwa hiyo usimamizi kwa kweli ni mkubwa, na usimamizi lazima ni kwa viongozi wetu wa kitaifa kwa maana ya rais, lakini viongozi wa wizara kwa maana ya waziri, naibu waziri, katibu mkuu, lakini management ya wizara, lakini implementing entity zote, mfano wizara ya elimu, wizara ya afya, wote wanafuatilia hii program, lakini pia uongozi wa mikoa na wilaya wote wanafuatilia, na ndio maana kwa kweli tunafanya vizuri kwenye matokeo. Tunapata fedha kutoka Benki ya Dunia, na kwa mara ya kwanza tulikuwa tumepata dola milioni 350. Ukiziconvert kwenye T shillings ni zinaenda kwenye bilioni 800 na kitu. Na hizi fedha kama nilivyokuambia ni zinawekwa kama fedha za mradi, lakini mnazichukua kulingana na mnavyopata matokeo. Kwa hiyo kwa mwaka wa kwanza tu tulikuwa tumefanikiwa kupata kama bilioni 118. Yaani tukavuna, tunaita mavuno. Lakini tulipewa mbegu. Mbegu yetu ilikuwa kama US dollar milioni 72.5. Lakini tukafanikiwa kuvuna US dollar milioni 118. Unaona hatukula mbegu kwa sababu ukipewa 72 alafu unapata 100 na kitu, maana yake umekuwa endelevu. Lakini mwaka wake wa tatu wa utekelezaji tukapata zaidi, tukatoka kwenye hiyo 118 Tukaenda mpaka kwenye 181. Hizi ni milioni US dollar. Ni nyingi, ukizipeleka kwenye T shillings zinakuwa bilioni zaidi ya 200 na 365. Kwa hiyo tuna kila mwaka tunaenda ukijumlisha zote, mfano ukijumlisha zote kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu ambao tumepata fedha, mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuvuna zaidi ya bilioni 500. Zaidi ya bilioni 500 tayari tumeshaivuna. Na kwa sababu ya hiyo, kwa kweli program sasa inatishia kuisha ndani ya miaka 3. Yaani wanne sasa tulikuwa hatuna fedha. Kwa hiyo mwaka jana, mwaka huu tukakaa na wenzetu wa World Bank, tukajadili kuhusiana na uendelevu wa program. Kwa hiyo wakatuongezea, tumepata additional financing ya US dollar milioni 300. Kwa hiyo sasa tuna fedha tena. Tuna fedha tena, tumeongezwa, na tumeongezwa kwa sababu kwanza program inafanya vizuri, tunapata matokeo na fedha tunaichukua jinsi ambavyo tunapata matokeo. Kwa hiyo kwa sasa tuna fedha sasa ya kutosha mwaka ujao, lakini na mwaka mwingine inategemeana na matokeo. Tuna matokeo tayari wamesubmit ya mwaka wa 4. Tunategemea tena mavuno yatakuwa ni makubwa sana. Mfano kwa upande wa maji wameleta kuongeza watu milioni 3.9. Sasa hivi tuna milioni 4.7. Milioni 3.9. Lengo letu hapa ni milioni 9. Ukijumlisha hapa kama tayari tunaelekea kuvunja kufikia malengo na kuzidi. Kwa hiyo tunategemea Wizara ya Afya kule na wenyewe wameleta, wanategemea improved, wamefanya awareness na they think tutakuwa na improved sanitation facility kwenye vijiji na kwa zaidi ya watu milioni 6, si ndio? Wanaongezeka. Kwa hiyo kuna matumaini makubwa, na jinsi fedha, jinsi unavyopata matokeo na ndio jinsi ambavyo utapata fedha. Hakuna ujanja wa matokeo kwa mangapi. Programu iliajiri mhakiki wa matokeo, ni international consultant ambaye ukisema umeongeza watu kadhaa anaenda kufanya verification, na anatumia njia za kisasa kuhakikisha kwamba watu uliowasema ni kweli wameongezeka. Kwa hiyo tunategemea mwaka wa tano sasa unaoelekea tunaenda kufikia malengo na zaidi. Na sisi tulichofanya kama sekta tumezitagi na yale SDG, yale malengo ya kitaifa kwamba mwaka 2025 tufikie 85% vijijini, lakini 95% mjini. Sisi tuna matarajio makubwa kwamba kupitia fedha hii tutafikia 85% ya wananchi wa vijijini wakipata maji safi na salama. Kwa upande wa maji tuna uhakika 100% kwamba yale malengo ya chama tawala kwamba tutafikia 85% tutafikia through this program na fedha za serikali, miradi ambayo tunayo sasa, kwa sababu sasa hivi labda utapata breakdown zaidi ya miradi kutoka kwa implementers ambao ni RUWASA, lakini miradi ambayo tunayo tukikamilisha tuko kwenye 84% huu mwaka tu. Tukiongeza na miradi kidogo tuko kwenye zaidi ya 85. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kuhusu kufikia asilimia ambayo viongozi wetu wa serikali, wa nchi, wa wizara wamewaahidi wananchi wataifikia. Tuna hakika tutafikia malengo ya chama, lakini pia tutafikia malengo ya kidunia kama ambavyo tuliahidi. Na kwa kweli sasa hivi kila benki sasa wanataka wanatoa mfano ya kwa nini sisi tumeweza. Kwa hiyo nchi nyingi ambazo kuna nchi ambazo zinataka kuingia sasa kwenye utekelezaji, wameshakuja hapa, lakini tunafanya vikao vingi kuwapa uzoefu na kwa nini tunafanikiwa.
Na kwa kweli tumekuwa sasa ni sehemu ambayo watu wanakuja kujifunza. Tumeshapata baadhi, mfano Nigeria walikuja hapa wameanza kutekeleza program, lakini World Bank wana maandalizi ya kuanza kutekeleza kule Kenya. Tuliongea na timu ya kule Kenya tukabadilishana mawazo, lakini kusini mwa Afrika hapa timu yetu, wataalamu wetu kutoka elimu na afya wameenda Botswana, wameenda Zimbabwe. Kwa hiyo watu wanajifunza.
Rasilimali.